Na mimi kwa niaba ya familia niseme niwashukuru sana sana, niwashukuru wote mliotukimbia. Nimshukuru Mheshimiwa Lukuvi, najua umetoka mbali, lakini kwa maelekezo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote wa ngazi za juu, binafsi tunashukuru sana serikali kuona msiba huu wa mama yetu. Serikali kwa ujumla wake mmekuwa nasi, tunawashukuru sana sana. Lakini washukuru wadau wote kutoka maeneo mbalimbali kwa mapenzi makubwa. Haya ni mapenzi, si kwa ujanja wetu, ni mapenzi. Na msiba huu kwetu sisi ni fundisho kwamba hata mtu leo unaonekana uko mzima, unatembea, unafanya nini. Sasa mama alikuwa anafanya mazoezi ndani ya wiki moja na nusu anafanya mazoezi. Leo hii manake umri wake na maisha yake ndio yameisha. Kikubwa sana ni washukuru sana mashehe wetu kwa kuendelea kumwombea sana mama yetu. Na mimi binafsi tutamkumbuka sana, maana huyu mama huyu huwezi kwenda kazini bila kuombea. Hii ni kubwa sana, tunakumbuka. Na hata wakati mwingine akifanya ibada zake asubuhi, inabidi singine usubiri mpaka amalize ibada zake ndio uweze kupata kibali cha kuondoka. Na mimi kwa kweli namwombea sana mama yetu kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, kwa sababu mama alikuwa na mapenzi makubwa sana. Na hata leo hii namuomba Mwenyezi Mungu ishara hii, mchana wa jua kali, lakini Mungu ameleta na kivuli chake, basi iwe neema kwetu mama yetu. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema. Na hili ndio kubwa sana tunamwombea mama yetu. Binafsi wote mliotukimbia, wote tunawashukuru sana kwa mapenzi makubwa haya. Ni mapenzi ya mfano sana kwangu mimi, nasema hayajawahi kutokea. Maana mpaka ukienda huko nyuma watu wamejaa, ukienda mbele watu wamejaa, with short notice, lakini watu wamejaa. Ni mapenzi makubwa sana. Ndio maana niseme kwa familia ya Mzee Jafo na Madega tunawashukuru sana sana sana. Na kwa vile leo siku ya msiba na tushukuru dua zote zilizofanyika hapa, basi tuna imani Mwenyezi Mungu azipokee dua hizi kwa ajili ya mama yetu, roho yake ailaze mahala pema peponi. Kwa niaba ya familia niseme niwashukuru tena. Sasa nimwombe kakangu mkubwa wangu William Lukuvi, kwa sababu yeye ni mwalimu wangu katika kazi. Ninaingia 2010, Lukuvi ni waziri mzoefu. Kwa hiyo ni watu sisi wenyewe tumeelewa katika hawa juhudi juhudi wanaofanya mkuu wangu Lukuvi, na sisi tumepata hekima kubwa na nyingi kutoka kwake. Na sikushangaa mkuu wangu Lukuvi leo kuja katika msiba huu kabisa, sikushangaa. Mapenzi yako yamepitiliza. Mungu akulipe sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.